Mirundi. Anaingia ulingoni ni Shomary Mirundi akiwa amevalia trunk yake nyekundu pamoja na michirizi meusi pembeni, akitarajia ushindi usiku huu. Na sasa namleta kwenu kwenye blue corner, huyu hapa Abdul Rashid. Rashid akitokea Mabatini, Tanzania, yeye anapigana katika stance ya Orthodox. Abdul ameshapigana mara tatu, ameshinda mara tatu na amekalisha watu chini kwa njia ya knockout mara hizo hizo tatu. Unaweza ukasema ni perfect record. Referee tayari kashaongea nao mabondia wote, sasa tumsikilize hapa katikati ya ulingo. Tugeukie mbele ni kule.
Angaliane. Hebu angalia. Hayo haina mpishi mwanangu. Nikisema break break, boxing boxing. Ukisikia kudondoka nenda neutral ndio sawa. Simama kurudi kwenye baba. Tuangalie mtu mwingine.
Okay, wasaidizi tutoke ulingoni, wasaidizi nje ya ulingo, tunaenda round ya kwanza.
Ngoja tuone performance yao itakuwaje, kwa sababu muonekano wao unaonekana ni mzuri na wote wanaonekana wamekaa kimazoezi na
Kuna chi power za kutosha kabisa.
ya.
Basi uliye nyumbani hakikisha unashiriki na sisi hapo, usitoke tu UTV, unaweza kupata burudani ya kutosha. Raundi ya kwanza inaanza, hii ni bout ya pili sasa. Piga vizuri.
Thank you.
Katika mechi hii
Wote hawa nini sasa TV3?
Ni orthodox.
tatu opportunity kubwa sana ya kushinda.
Sawa sawa. Sasa sinasikika.
Alafu ukimtizama Shomari yeye ni mrefu.
Ni mrefu, yes.
Kwa hiyo kama ataweza kutumia urefu wake vizuri, na imani anaweza kupata matokeo mazuri sana.
Bado anaweza kuwa mfupi afu ana nguvu, ana chi power ya kutosha sana. Pambano linaenda vizuri, anadokoa dokoa sana.
Ya, ila jabu yake bado, jabu yake anagusa, akipiga jabu vizuri inaweza ikamletea matokeo mazuri, kwa sababu siku zote mtu huwa anaogopa muone, yani tuseme southpaw siku zote jabu yake inakuwa inampa tabu sana mtu wa orthodox.
Anapiga, hii pambano linaanza kwa vita. Anagusa. Naam. Imefika hiyo jab.
Ya, imefika.
Imefika. Naona kama nilitafuta tumbo hivi kidogo. Kama nilitafuta tumbo kidogo hivi.
Mtu mfupi siku zote akicheza na mtu mrefu lazima aforce sana aingie ndani, na
Aingie ndani kutafuta tumbo. Naona pambano limeanza kwa kasi tamu sana.
wote wanaonekana ni wazuri,
Wana hamu, yani wamelipenda pambano mapema sana.
wana shauku. Yeye naona Abduli anajitahidi kuingia ndani, anajaribu kumbana Shomari na anafanikiwa.
Bwana, hii ngoma mapema hii.
Inawezekana ikawa mapema, ila lolote linaweza likatokea kwa sababu naam, imeanza kwa kasi, wamecheza vizuri sana.
Likatokea. Pambano limeanza tamu sana hili. Kwa kasi nzuri sana, watu wanatafuta biashara, wanatafuta biashara asubuhi, jua nimehesabu.
Njoo
Kabisa kabisa.
Kuna mtu mrefu na mtu mfupi hapa.
faster, tunahitaji redio hapa na TV.
Naam, naam. Ila Abduli anaonekana ana power
Ana power, mkono wake una nguvu sana.
Inakuwaje? Aseta kupigia
kuliko nani, Shomari.
Shomari, yes.
kesho, nataka tuongee.
Yeah. Anaonekana ana power sana Abduli kuliko Shomari.
Nimepelekwa Vingunguti jana, sasa sipajui.
Mara nyingi unajua bondia mfupi huwa na unaona nguvu yake, ana mkono sana, nguvu kwenye mkono
Na Fadhili.
Na akipiga ngumi yake ina madhara, ina maana Shomari
sana. Ina madhara.
Hafai Fadhili.
Anaisikia, yes.
asipoangalia anaweza akajikuta anakata tamaa, lakini bado anaonekana ni mwenye kujaribu kuscore bado. Kama Abduli akiendelea kucheza kwa kuforce hivyo, akiongeza spidi kidogo, anawezekana kuna opportunity kubwa ya kumshinda Shomari, kwa sababu Shomari yeye hatumii nguvu kwenye kupiga. Ana jab nzuri, lakini anaipiga kwa kuigusagusa, hatumii nguvu.
Yeye anategemea sana urefu wake.
Naam, naam, naam.
Lakini huyu mfupi anajua kabisa hapa anacheza na mtu hatari, kwa hiyo anatafuta biashara mapema kabisa.
Na oho, Shomari amekubali kukaa kwenye kona.
Pambano limechangamka kweli kweli.
Naam, naam, naona kama Shomari anakubali.
Pambano amekubali matokeo.
Naona kama anakubali matokeo Shomari.
Naam.
Anawahi kuchoka, amewahi kuchoka. Naam.
Anamtafuta vizuri kabisa hapa.
Shomari ameonekana kabisa anapoteza upepo.
Unajua pambano limeanza kwa kasi kubwa sana. Raundi ya kwanza imeisha.
Raundi ya kwanza imemalizika.
Safi sana.
Safi sana, ameonyesha mchezo mzuri.
Mchezo mzuri sana.
Kutokana na Road to Boxing kanda ya Ziwa ambayo haijawahi kufanyika, na yote haya yamefanyika na sio wengine bali ni HB Sareka Boxing Promotions. Kumbuka kwamba wadhamini wetu wengine ni pamoja na H Lucky Martin Beverages Company Limited, Kombucha Sweet, Fix Nix Health and Fitness hiyo, Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission, lakini na Splash Lounge ambapo unapata chakula pamoja na vinywaji vyote unavyohitaji. Kubwa kuliko ni kwamba tunaruka live kupitia TV3 hivi sasa, unaweza kuona kila kitu kinachoendelea hapa. Wadhamini wengine ni pamoja na Toronto Hotel, lakini vile vile Triple P Hotel, Kahama Fresh Limited. Wasaidizi nje ya ulingo, wasaidizi tutoke kwenye ulingo, tunakwenda kwenye round ya pili.
Ya kuscore zaidi, kwa sababu anavyokuwa karibu Abduli ndo anapopata nafasi ya kuscore zaidi.
Ya kuscore haraka. Raundi ya pili hiyo inakwenda.
Na
Haya tuone. Hii ni bout ya pili.
ngoja tuone labda Shomari atakuwa kabadilika. Na mpenzi mtazamaji, hii ni TV3 tunaonyesha ngumi live. Anayecheza sasa hivi ni Shomary Mirundi akiwa kavalia bukta yake nyekundu yenye ufito mweusi pembeni, akiwa na Abdul Rashid ambaye amevaa bukta yake ya blue kutoka blue corner.
Abdul Rashid hampi nafasi Shomari kabisa.
Hampi nafasi kabisa Shomari kwa sababu ameshajua yule ni mrefu, kwa hiyo inabidi atumie urefu ufupi wake ili kuingia ndani ili apate matokeo mazuri zaidi.
Ndio.
Naona kama Shomari amefufuka, anatembea.
Kwa kweli ameishajua namna kucheza naye.
Naam, naam.
Lakini Abdul ngumi zake zina nguvu kidogo. Anatafuta tumbo sasa. Anapiga tumbo vizuri kabisa hapa.
Naam.
Sasa wanakumbatiana tena. Hivyo
Lazima atumie akili sana Abdul ili aweze kumshinda Shomari kwa sababu ni mtu mrefu. Kwa hiyo yeye inabidi aforce sana aingie ndani.
mchezo unaendelea hapa. Naona bado sasa wameanza kuchoka kidogo, wanashikana shikana sana.
Wametumia nguvu kubwa sana.
Mwanzo kipindi cha kwanza, tunaita kipindi cha kwanza, raundi ya kwanza ile.
Wametumia nguvu kubwa sana, kwa hiyo lazima wachoke.
Wanatafutana hapa.
Na kawaida huu mchezo bwana, ukitumia nguvu nyingi bila mahesabu unaweza ukajikuta unaishiwa upepo mapema.
Maraka kabisa. Maana wewe binafsi macho mchezaji unajua, unazijua namna gani zinavyofanyika hapa.
Naam. Yaani lazima unapoteza upepo mapema sana.
Mtazamaji endelea kupata burudani hapa kutoka TV3, lakini angalia vizuri ngumi zinavyopigwa.
Naona right ya Shomari ameipiga vizuri sana.
Naona Shomari anakuwa anajawa anacheza lakini anajawa na kama ameshasikia uzito wa ngumi wa Abdul, naona ana wasiwasi nayo hivi, lakini sijaona jab right cross hakuna.
Lakini na amekuwa kama na wasiwasi. Anakuwa kapoteza kujiamini, kapoteza kujiamini.
Yes. Atafuta
Na anakubali pia kukaa kwenye neutral.
naam.
Ukikaa kwenye kona ina maana wewe umekubali kupigwa. Lazima atoke.
Naona Abdul anatafuta, anakata upepo vibaya sana.
Aingie. Abduli anatumia nafasi, anatumia nafasi vizuri.
Anakata upepo vizuri kabisa.
Na
Anamkata upepo hapa, anapiga tumbo vizuri sana, anapiga, anamfanya kama punching bag.
Abduli kashasoma udhaifu wa Shomari.
Shomari amejawa hofu kidogo.
Amepata hofu kutokana na power ya Abduli naona.
Abdul ngumi yake ina nguvu kuliko Shomari, lakini Shomari anajitahidi kumdhibiti dhibiti, watakuja
Shomari inabidi atembee, abadilishe mchezo, asikae akashindana.
abadilishe mchezo, atembee, abadilishe.
Kwa sababu anaposhindana na mtu huyu na anaonekana na mtu mfupi, kwa sababu yani anaposhindana na mtu mfupi inakuwa ni tatizo kwake. Alafu mtu mfupi mwenyewe anajua namna ya kucheza naye.
Anajua namna kucheza naye.
Anajua namna ya kucheza naye. Kwa hiyo ana force, anaingia ndani muda wote. Kwa hiyo anajikuta Shomari anachoka. Shomari anakubali.
Raundi ya pili.
Mwisho wa round ya pili.
Ya pili
Niwakumbushe tu kwamba pambano linaloendelea ni pambano la round 6, ambapo kwenye red corner ni Shomary Mirundi, Na katika blue corner ni Abdul Rashid. Shomary Mirundi amevalia trunk zake nyekundu zikiwa zina mistari kamili michirizi nyeusi pembeni, wakati Abdul Rashid akiwa amevalia trunk zake za blue.
Mpenzi mtazamaji, raundi ya pili imeweza kumalizika kati ya Shomari
Gari namba T 920 DKL limeingia ziwani, nenda kachukua gari lako kalivue. Gari namba T324 DQN limegeuka juu chini, tafadhali kaligeuze. Gari namba T, mbona ina kazi zima sasa tunafanya.
Abduli alivyocheza raundi zote mbili, amecheza kwa kuforce. Abduli amecheza vizuri.
Abduli anatafuta ushindi mapema.
Naam.
Na kisha gundua udhaifu wa Shomari ni upi. Kwa hiyo anautafuta mapema sana, lakini kuna vitu sijaviona pale, sijaona jab cross hapa kati za kutosha, lakini Abdul anapiga sana tumbo.
Abduli anapiga tumbo kwa sababu Yani ameamua kutumia mbinu ya kumkata upepo mapema Shomari kwa sababu Anafanikiwa.
Anapiga sana, mkata upepo muda mrefu sana. Na anafanikiwa. Anafanikiwa.
Ameona zina madhara.
Anafanikiwa. Sasa Shomari amekuwa muoga sana.
Ameona zina madhara na zinamdhuru kweli.
Shomari amekuwa anacheza na uoga sasa hivi, ukimwangalia anakuja na anatakiwa abadilishe style ya kucheza. Anatakiwa abadilishe style ya kucheza kwa sababu Abdul anaforce,
Abdul anaforce, anapiga body punch.
Anapiga body punch nyingi sana.
Sana.
Nyingi sana anacheza.
Kama atacheza hivi Abdul, ina maana zitamletea
Zitampa ushindi kwa sababu anatafuta upepo.
Alafu kitu kingine Shomari anafanya kitu ambacho kinamfelisha, naweza nikasema anakubali Abdul amweke ndani. Mguu wake wa sasa unakuwa ndani. Siku zote sasa akicheza mguu yani akicheza southpaw na orthodox, southpaw akikubali kukaa ndani, mguu wake ukae ndani ya mguu wa orthodox, lazima atakuwa anapata matatizo sana.
Ukiwa ndani anakushinda.
Lazima atashindwa kucheza vizuri.
Sidhani kama kona ya Shomari imesha noti hicho kitu. Lakini Abdul anatafuta sana, anapiga sana body punch nyingi. Kwa hiyo anamchosha mwenzie. Pambano linaenda, anapiga jab.
Abdul anatumia mtihani.
Unaziona hapa body punch zinakuwa nyingi sana. Na mwisho wa siku ni kuchoka tu. Mwisho wa siku ni kuchoka na kukumbatiana tu kwa
Zote bondia anapochoka
Wa kumkumbatia mwenzie.
ili apate nafasi ya kupumzika.
Nyie ndio mnajua mnakaga ukumbini, mnakaga kwenye ringi hapo. Hapo tayari hapo.
Lazima apate nafasi ya kupumzika. Anakuwa akichoka anatafuta nafasi ya kupumzika, anaona bora amkumbatie mwenzie. Kwa unapokuwa bondia anapokuwa mjanja mwingine anakuwa inabidi ampush. Naona Shomari kakubali.
Ameshakubali Shomari, amekubali kuchoka.
Shomari amekubali, anasimama, amechoka, pumzi inakata.
Ni pambano la raundi 6. Na hiyo wanaenda raundi ya 3.
Hii ni raundi ya 3.
Bado. Bado. Iishi mpaka iishi.
Mpaka
Mpaka iishi. Bado. Unajua uzuri wa bondia nyewe mliocheza, unaweza kuona mtu kachoka hapa kaja kushinda.
Siku zote ndio inapokuwa mwingine anakuwa anatumia ndio mbinu yake kwamba anakuonyesha kwamba kama kachoka. Alafu ukijisahau anakupiga yeye.
Anakupiga moja tu.
Unaona Shomari anatembea. Ameamua kutembea, lakini kitu ambacho
Na sasa hivi naona kabadilisha mguu Shomari. Piga hapo.
Kitu ambacho anachosema kinamfelisha Shomari ni kwamba jabu yake ngumi zake anagusa.
Haina nguvu, hazina nguvu, hazina nguvu.
Anatumia Anakubali, unaona anakubali, anakubali.
Abdul nguvu zake zina nguvu sana. Ngumi zake. Alafu Abdul kama ana fujo fulani.
Na
Abdul kama anacheza fujo fujo fulani hivi, unamuona anasogelea, anasukuma sana mwenzie, anamnyima uhuru kweli kweli. Na ndio style zenyewe hizo.
yani hiyo ni mbinu katika mchezo.
Ni mbinu katika mchezo. Raundi ya 3 imekamilika.
Ni mbinu katika imekamilika.
Haya.
Yaani ni mbinu katika mchezo kwa sababu bondia professional tunavyocheza mtu anakuwa na mbinu nyingi sana. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukajikuta unakuwa na mwingine anaweza akakupiga kama pepo. Kwa hiyo usipokuwa makini unaweza ukashangaa ukachoka
Basi wewe ni refari kocha.
Mwisho.
Unapata hasira.
Lazima ukumbuke hilo.
Kwa hiyo zote ni mbinu za mchezo hizo.
Zote ni mbinu za mchezo
Lakini pambano ni zuri kwa kweli, ni zuri.
Yeah.
sana, sababu
Pambano ni zuri. Nikimwangalia
Shomari
Shomari japo anaonekana kuchoka, lakini yuko vizuri, mvumilivu, anacheza vizuri sana na hakika pambano litazidi kuwa
lakini ni mvumilivu.
Kwamba tuko nao wadhamini wetu sio wengine bali ni Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission, ka Splash Lounge pamoja na Toronto Hotel, Karagwe pamoja na Triple P Hotel.
zuri.
Vile vile wadhamini wengine ni Kahama Fresh. Seconds watoke ulingoni.
Seconds out.
Tunaenda sasa katika round ya 4.
Mchezo ya nne
Raundi ya 4 inakwenda.
Raundi ya 4.
Anaanza pale ni Shomari pamoja na Abdul.
Ngoja tumuone Shomari labda kaamua kubadilika.
Anapiga jab.
Abduli
Abdul anashambulia vizuri, hampi nafasi Shomari. Ni muda wote anamshambulia tu. Anatembea, anamshambulia, anamshambulia vizuri, anapiga
Anapiga body punch, jab right yake inaonekana.
body punch, anapiga jebu. Anatafuta kama kapoteza kitu hivi, anamtafuta atulie sana na urefu wake.
Shomari inabidi atumie akili sana, Shomari anamuinda. Sasa naye muinda ni mtu mfupi na mtu mwenyewe ni anakurupuka, kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumcontrol.
Mtu mfupi hatari, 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 Nakwenda namna hiyo sasa pale unatafutana naye anatafuta. Sasa anapata nafasi ni nzuri kuliko gadi ya Shomari.
Alafu gadi ya Abduli ni nzuri sana. Ya, kwa hiyo Shomari anapopiga ngumi mwenzie anakuwa anajigadi, zinakuwa zinakosa madhara.
Na watu warefu wengi mara nyingi hiyo imeingia yenyewe kabisa hiyo ya pili.
Huyo imeingia. Asipokuwa makini Shomari anaweza akajikuta yupo chini kwa sababu juu yuko open.
Yuko wazi sana.
Hana gadi.
Na hizo wanamkata upepo. Hizo body punch anapigwa nyingi, kwa hiyo anakatika upepo.
Na hizo ngumi anazoruhusu, unajua ngumi hata unapocheza kwamba zinakugusa, unakubali zinakugusa, zile ngumi ndogo ndogo ndo zinazoleta madhara kwa sababu unaguswa mara nyingi.
Unaumia.
Na Abduli amgusi, anampiga kweli kweli, anatumia nguvu. Kwa hiyo yeye inabidi afufuke, kama kufufuka afufuke sasa hivi.
Afufuke sasa hivi raundi ya 4 hii.
Ya, ampige ngumi ambayo yenye uzito.
Manake anakwenda anapiga, anamtafuta sasa. Anamtafuta. Ni pambano zuri linavutia. Mtazamaji uliye nyumbani sasa hivi TV3 unakula burudani ya kutosha. Referee naye ni mzuri na kisha anawachonganisha vya kutosha. Anawachonganisha sana. Unaona tayari. Tayari.
Naona kama Abduli analalamika amepigwa kichwa.
Tayari. Tayari. Tayari sasa hapo ndio ile uliosema kwamba mbinu.
Amefufuka bwana Shomari. Inawezekana ukamwona mwenzako kachoka, kumbe anakusubiri usogee kwenye anga zake akumalizie.
Kama anakuvizia.
Kwa hiyo Abduli asijiamini sana kwamba kam control Shomari.
Asante. Bado pambano.
Bado Shomari ni mvumilivu, anaonekana ni mvumilivu. Na mabondia wa hivi inakuwa ni ngumu sana kuacha.
Na kitendo kile cha Abduli, ukimwangalia macho Abduli amejawa hasira fulani sasa hivi baada ya kuguswa pale.
Naam. Amejawa hasira. Wote wamepanic.
Kwa hiyo pambano linakuwa zuri, lakini wasituharibie pambano. Wacheze ngumi. Mimi huwa naamini ni mchezo wa ngumi, sio vita.
Na mabondia wakisha panic lolote linaweza likatokea, kwa sababu wanakuwa wanatoka nje ya mchezo.
Likatokea lolote. Umakini unapotea.
Umakini unapotea, naona Shomari anakubali kupiga body punch.
Anakubali,
Amekubali kukaa kwenye kona, na ndio tatizo kubwa ambalo
Abduli.
analo Shomari, naweza nikasema. Anakubali kukaa kwenye kona, na huyu mtu mfupi anasubiri ukae kwenye kona ili atumie opportunity hiyo.
Ili aje atumie nafasi hiyo.
Na
Yes. Anakwenda anakiangalia hata chi power ya
hiyo huyo akakutana na ngumi kali. Shomari bwana ni mvumilivu sana. Yaani light kama hizi left hook angekuwa anakutana na bondia ambaye sio mvumilivu, saizi tayari amesha nini.
angekuwa tayari. Tungekuwa tushahesabu bauti nyingine. Haya, round imeisha. Shomari naye yupo.
Yupo Shomari. Naam, imeisha raundi ya 4 hiyo.
Raundi ya 4 imeenda kuisha, lakini mtazamaji wa TV3 naamini umekaa nyumbani unapata burudani
La raundi 6 ambapo katika kona nyekundu ni Shomari Mirundi akiwa amevalia trunk zake nyekundu zikiwa zina michirizi meusi pembeni, na katika blue corner ni Abdul Rashid akiwa amevalia trunk zake. Mapambano haya usiku na si wengine bali ni HB Pro Boxing Promotions, lakini tukiruka live kupitia TV3 na vile vile tunao wadhamini wetu ambao ni pamoja na Robi One Pharmacy, Nongo Computers and GSGA Security, Bukoba Cross Culture Travels and Tours, PhD Productions, Radio Karagwe FM 91.4 na vile vile H Lucky Martin Barges and Seconds out.
Seconds out.
Seconds watoke.
wako nyumbani kwao. Kuna mtu anaitwa Ernest Bujiku alipita humo miaka hiyo ya nyuma.
Ndio.
Raundi ya 5 inakwenda sasa. Tumuone Abdul
Ndugu mpenzi mtazamaji, huyu alovaa bukta nyekundu ni Shomari, aliyevalia bukta ya blue yenye ufito mweupe ni Abduli.
Shomari. Ni Abdul.
Abduli anaonekana ana force kama kawaida yake, anaingia ndani, anapiga bode, anarudi juu. Shomari ije atembee sana, atembee na jabu yake.
Unaona Abdul bado ana upepo wa kutosha sana, anamtafuta sasa, anataka anaona ancheleweshewa muda hapa.
Naam. Yaani ameona kabisa kwamba huyu nikicheza naye polepole, kwa sababu Shomari ni mtu anaonekana ni mtu wa kupiga ngumi za kuhesabu za counter.
Kisha
Kwa hiyo Abduli anaamua kwamba ngoja ni force ili ingie ndani.
ni force nimalize.
Ehe, akiforce ina maana akiforce akiingia ndani Shomari anakosa opportunity ya kuwa anapiga ngumi.
Sasa mtu mrefu mikono ifiki haraka. Lakini ukiangalia pia hapa unaona sasa hivi Abdul ana mkono wake una nguvu sana.
Ndio.
Shomari mkono wake una nguvu.
Ndio.
Anagusa ngumi nyingi lakini hazina madhara kama anavyopigwa yeye.
Ndio, na sifa mojawapo ya mtu mfupi akicheza kwamba Mtu mfupi akicheza na mtu mrefu lazima awe ana force sana kuingia ndani. Kwa hiyo lazima umefanya sana mazoezi ya kutosha.
Anaitafuta.
Kwa sababu unakuwa unatumia nguvu sana.
Anaitafuta kweli kweli hilo isiyotajwa.
Shomari bwana akitumia nguvu.
Abduli anaitafuta isiyotajwa.
Anaitafuta KO.
Isiyotajwa huwa hatutaji.
Naam.
Shomari kwa kweli ni mvumilivu.
Ni mvumilivu, wote ni bondia, anaonekana ni bondia mzoefu.
Ni mvumilivu, ni bondia mzoefu kabisa. Kuna vitu tu vidogo anavyo vya kumrekebisha.
Vya kurekebishwa.
Nyie mabondia mnajua, lakini ilikuwa mojawapo
Ndio. Umeona, kwa sababu anapiga ngumi vizuri, umeiona body punch aliyoipiga hapo.
aliupiga ya kutosha kabisa.
Amepiga ni nzuri.
Pambano ni nzuri. Mtazamaji uliye nyumbani TV3 unaangalia mchezo huu mzuri kabisa kutoka hapa Rock City jijini Mwanza. Basi burudani ya kutosha kabisa, mtu anapiga body punch, anapanda juu, anataka kumkata upepo, naenda vizuri kabisa namna ile.
Naam.
Niko na Laila Macho, naye bondia wa zamani hapa.
Laila Macho.
Sio wa zamani lakini mchezaji aliyecheza mapambano jijini Dar es Salaam huko.
Bado nacheza mpaka sasa hivi.
Leo tuko naye Mwanza hapa. Pambano nzuri, mabondia.
Naona Abduli ameanza kukata upepo.
Sasa hiyo inaweza kuwa mbaya kwake.
Kwa sababu ametumia nguvu nyingi sana.
Inaweza kuwa mbaya kwake.
Unaona anafufuka Shomari.
Shomari anafufukia raundi ya 4 na ya 5. Fufuka anakuja kuja kidogo kidogo, ila Abduli bado kuna kitu anakitaka.
Abduli bado kuna kitu anakitaka hajakipata.
Kuna jambo lake analitafuta. Kuna jambo kwa sababu ameisha muwini mwenzie.
Kama nilivyosema
Kwanza ngumi yake ameshagundua ngumi yake haina athari kwake.
Shomari ni bondia mvumilivu sana, kwa sababu angekuwa mwingine kwa vurugu ambazo anazipata kutoka kwa Abduli angekuwa shakata tamaa.
Mvumilivu sana. Siku nyingi.
Na pia anaonekana akafanya mazoezi ya kutosha, kwa sababu kama huna mazoezi mechi ya namna hii huwa zinaisha mapema sana. Huwa wanaishiwa upepo mapema sana.
Basi zikibakia sekondi 10 Abduli huwa anashambulia haraka sana, zikibakia sekondi 10 hizi.
Na raundi ya 5 imekamilika.
Raundi ya 5 imekamilika. Na mimi ni mtazamaji uliye nyumbani sasa hivi, roho yako nyeupe. Niko na Laila Macho hapa, tunazungumzia ngumi. Ngumi ni mchezo mzuri sana.
Ngumi ni mchezo mzuri, watu wanauogopaga tu, lakini mchezo mzuri sana.
Mchezo mzuri sana. Mimi huwa sipendi kusema wanapigana, mimi nasema wanacheza.
Huwa ni tunacheza, uhalisia ni mchezo.
Wanacheza, ni mchezo. Kwa mwisho wa siku mtu anashindwa, mnakumbatiana, mnafurahi pamoja, hamna chuki.
Hamna chuki
Ugomvi wa ngumi waziko mtaani huko ndo unakuwa kuna ugomvi mkubwa mtaani, ndo watu wanapigana.
kabisa.
Hamna sheria, hapa kuna sheria. Kuna dakika.
Hapa kuna sheria, umempiga mwenzako faulo inailika.
Kwa hiyo ni mchezo.
Kama ilivyokuwa kwenye mpira.
Kwa hiyo tunaangalia ngumi hapa vizuri kabisa, na naamini kabisa wewe mtazamaji hapo nyumbani unafurahi, unajua kile unachokipata kutoka TV3. Mambo ni mazuri kabisa kabisa hapa usiku wa leo kutoka Rock City. Raundi ya 6 na ya mwisho.
Ni ya 6 na ya mwisho.
Wanagonga gloves, twende kazi. Haya. Sasa hii raundi bana, ukiangusha hela hapo ya daladala huko njiani ndio hii sasa.
Lazima utembee kwa mguu.
Lazima utembee kwa mguu, ndio hii sasa raundi yenyewe.
Sawa, tunamuona Shomari anatembea na jab, anatembea na jab, anamuona Abduli amekuja kufufuka raundi ya mwisho kwamba anatembea.
Usipige kisogoni, nataka kupiga kisogoni. Haya. Antafuta sasa Shomari.
Kwenye hii raundi Abduli anaonekana amekuwa mtulivu sana, amekuwa makini, kama kuna
Analinda mzigo wake aliopata. Ukikurupuka hii
ukikurupuka ina maana umepotea.
naona Shomari ana relax, lakini tayari asubuhi alishakosea hesabu.
Shomari ana relax. Shomari amerelax lakini bado ngumi yake haina power.
Haina nguvu sana.
Msukumo wake wa nguvu hauna power.
Naona
Naona Shomari ameamua kurelax bwana, anatembea.
anatembea.
Shomari anatembea bwana. Sasa Abduli anapata hasira, anaamua kufufuka. Huyo.
Abduli ameamua kushambulia kweli kweli.
Na siku zote bondia ukishamuonyesha kwamba mwenzako unamtambia kama vile, lazima apate hasira.
Kaamua
Yaani unamjaza hasira maradufu. Tunamuona Abduli anasachi, huyo akakubali kukaa kwenye kona Shomari. Shomari anakubali kupokea ngumi za uso ambazo ni kiasi kikubwa huwa zina madhara sana kwa mabondia.
nyingi.
Kama ukikutana nao ambao ukapiga vizuri target, ina maana unaweza ukajikuta unakaa chini.
Unakaa chini. Lakini pia Abduli na Shomari pambano hili mimi nimelipenda sana. Mtu mrefu na mtu mfupi huwa kuna vita kubwa, Southpaw na Orthodox hapa.
Wamecheza, wameonyesha upinzani dhidi ya Orthodox. Ni vita mara mbili naweza tukasema. Sawa?
Zinatembea, unazisikia zinavulia.
Wote wamekubali kuchoka sasa.
Raundi 6 hizo.
Anachokifanya Shomari anakuwa anakumbatia, yani mradi kwamba nimalize raundi.
Dakika ziishe. Manake anaona kama alishakosea hesabu, lakini bado twende.
Lakini bado anaendelea kwamba hajachoka, kwamba anamuonyesha bado sijachoka.
Huwa sekunde inamaliza tokeo.
Kwenye boxing sekunde moja inaweza ikatoa tokeo zuri sana. Kwa sababu ni kitendo cha kupiga ngumi ikafika sehemu ukajikuta umepigwa KO.
Ikafika sehemu husika tu biashara imeisha.
Kwa hiyo muda wote inabidi boxer awe makini.
Uwe makini sana.
Na naona wameshachoka wote, upepo umekata.
Kwa kweli ni pambano zuri.
Kilichobaki Abdul wanapigana makota kota sasa, itakalomkuta ndo huyo huyo.
Makota litakalomkuta ndio huyo huyo. Tunaita kuvurumisha tu. Lakini mambo yanaenda vizuri kabisa. Haya, tunaangalia hapa mchezo wa ngumi mzuri kati ya Abdul na Shomari. Na pambano ni raundi ya mwisho, raundi ya 6. Mabondia hapa raundi ya 6 mwisho.
Abdul anaonekana amekata upepo lakini bado ana power.
Hiyo hizi kibakia hizo sekunde 10 hizo basi waga mambo mtu anajua tayari nishamaliza.
Yani mtu anakuwa anasema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie. Ndio maana tunasema huu ni mchezo, wamekumbatiana sasa.
Yani wenyewe wanakuambia kengele niokoe. Naam, tunaona
Angalia hapo raia wa kigeni nao wanaangalia pambano hili.
tumekuja kupata support kutoka nchi zingine.
Anaangalia na wenyewe raia wa kigeni hao.
Hii inaonyesha ni jinsi gani mchezo wa boxing unapendwa duniani.
Unapendwa duniani. Naam. Na watu mbalimbali wamekuja, watu wa Mwanza wako humu kuangalia pambano.
Naam.
Tunapozungumza pambano, kulikuwa Mwanza macho, kulikuwa kuna ni mji wenye mabondia wengi.
Naam.
Kuna mtu alikuwa anaitwa Abasi Kasanda, alikuwa heavyweight. Lakini kulikuwa kuna Deo Mwinula, alikuwa naye pia heavyweight.
Naam. Naam. Naam, naam.
Walikuwa wanapiga ngumi hapa pale ukumbi zamani unaitwa ukumbi wa Vijana Social Hall. Kwa wanapiga ngumi unaona raha miaka ya 90.
Ndio. Naona raia hawa sijui ni wa Thailand, sijui ni wa Philippines wamekuja kucheki ngumi.
Hao wa Thailand.
Ndugu mpenzi mtazamaji, Mwanza kumenoga.
Wewe kama uko nyumbani bwana, uko Mwanza njoo.
Mwanza kumenoga ndugu mpenzi mtazamaji.
Kama uko Mwanza maeneo yoyote, Kirumba, Kitangiri, Nyakabungo, Nyamanoro, karibu hapa, huko Buhongo, huko Nyashishi, hauko mbali. Ni dakika 15 20 umeshafika. Njoo Rock City, njoo Rock City Mall uweze kuangalia pambano la ngumi nzuri kabisa. Haya, tumsikilize majaji na MC Wasiwasi Mwabulambo.
Majaji wasiwasi.
Lakini kwa sasa ukumbuke kwamba nipo hapa, wadau mbalimbali wa Mwanza hapa tunawaona wamekaa wamekuja kuangalia mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi ni mzuri.
Ya, bila kusahau ndugu mpenzi mtazamaji, main bout ya usiku wa leo itakuwa ni Fadhili Majiha kati ya Rez Rosia.
Ni Fadhili. Ndio maana tumeona wale watu wako pale. Rez Rosia
Naam, naam. Kwa sababu huenda ni wa Filipino wamekuja kumsupport mwenzao.
ni wa Filipino kumuona mwenzao.
Inawezekana.
Haya, tuangalie, twende kwa Wasiwasi Mwabulambo.
Tayari ninayo mkononi. Judge namba 1, Judge Ramadhani Palasa, yeye ametoa point 54 kwa 60. Judge namba 2, Judge Kulwa Makalanga, yeye ametoa point 54 kwa 60. Judge namba 3, Judge Andrea Mutabazi, yeye ametoa point 55 kwa 59. Kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa unanimous decision ni kutokea kona ya blue, Abdul Rashid.
Sana.
Mapema, lakini Abdul asubuhi alifanikiwa asubuhi kumshambulia sana mwenzie.